Bin Ali Mbwana. Hivyo tukapata fursa sisi kama Alburhan Online TV sisi leo kuwahi mapema kabisa hapa New Mwanza Hotel. Kwa hiyo muda huu tunamsubiri shekhe wetu akiwa akiendelea kupata chai na baadhi ya ratiba mbalimbali. Tukapata fursa ya kuwaona mashekhe zetu kama unavyowaona muda huu ndio wanaingia katika ukumbi wetu. Mashekhe, tambusheni kwa majina afu mtataja kama mnavyo vyenu. Karibu sana shekhe.
Karibu.
Anza na wewe sheikh.
Mimi nitakuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Sheikh Yusuf Al-Buhri,
Naam.
ni ustazi wa madrasa tu, sina cheo chochote. Nimekuja kumwona shekhe wetu, mufti wetu, kiongozi wetu, kaka yetu, na kumjulia hali na kuweza kuonana naye.
Naam.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mahmud Hassan, ni imamu wa Masjid Allah Karim Pasiasi. Nimekuja kwa ajili ya shughuli hizi za ufunguzi wa hija. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sheikh Al-Amin bin Amri bin Abbas. Nimeambatana na Sheikh Al-Buhri hapa na masheikh zangu Sheikh Duba kwa mapokezi ya Mufti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mumin Amri Mumin, nimeambatana na mashehe wangu kuja katika mapokezi ya Mufti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hussein Amiri bin Maftah. Tuko hapa Mwanza Hoteli katika ufunguzi wa Hijja. Na nilikuwa nawaomba Waislamu ambao wanatarajia kwenda hija, basi safari hii waende hija kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, awapeleke salama na awarejeshe salama. Vile vile tumekuja kumuunga mkono kaka yetu, ndugu yetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna shekhe hapa bado.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ayub Abdullah Khan, afisa uhusiano na mawasiliano BAKWATA mkoa.
Naam.
Tupo katika kushiriki katika mapokezi ya mufti wetu Abubakar bin Zubair bin Ali bin Juma wa Mbwana. Karibu sana, labbaik Allahumma labbaik.
Shukrani sana shekhe. Kama unavyoona tunaendelea na taratibu mbalimbali za upokezi wa mashehe mbalimbali, na hawa ni baadhi ya wageni ambao bado wanapata fursa. Salamu alaykum Sheikh. Salamu alaykum. Sheikh. Sana. Sana. Kama unaona hizi ni hamsha hamsha za kuwavutia watu. Na hawa ni baadhi ya watu wamekuja kwa ajili ya kumpokea shekhe wetu na mufti mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo Allah awahifadhi.
Muhammad
Karibuni mashehe. Au shehe au na watu wa kuambia shehe. Au
Kaina
kidogo.
Wabirifurahika jamii kauni alipozaliwa Bani Adnani.
Mashaallah, mashaallah. Mashaallah, mashaallah. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallam. Allahumma salli alayhi.
Rabbi warahamu, aweke makazi Jannatul Naim.
Allahumma salli alayhi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi. Kwa hiyo kama tunavyoendelea, mama, tuongee kidogo, dakika moja utambulishe. Hawa ni kina mama bado wanaendelea kuingia ukumbini. Sisi kama Alburhan Online TV tupo kwa ajili ya kupa taarifa zote za habari ambazo zinapatikana leo katika ukumbi huu wa New Mwanza Hotel. Na hawa ni baadhi ya kina mama, watajitambulisha majina yao na watatuambia ni wapi wametoka na kwa nini wamewahi muda huu na hali ya mvua iko namna hii. Karibu sana mamangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Zamda Isa, natoka Kiseki nani Buyombe,
Una muda gani hujamuona mufti?
na muda kama Miezi 3.
Ukipata fursa ya kuonana na mufti utamwambia nini? Ushauri wako wowote?
Ushauri tu wowote.
Shukrani sana. Karibu sana babangu, tambulisha kwa majina.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Hamisa Hussein Matola, nimetokea Ghana. Mimi ndio mara ya kwanza kumuona shehe. Namwombea kila la heri, amefika salama, Allah mjalie arudi salama.
Amin.
Kwa baraka za Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Shukrani sana. Karibu mamangu. Tambulisha kwa majina.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mariam Juma, natokea Kiseke Nsumba. Ni mara ya pili kumuona Mufti.
Naam.
Mara ya kwanza nilimuona mwaka ile 19 kipindi cha Maulidi.
Kwa mpaka sasa hivi miaka 5.
Mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu leo tena nataka nimuone kwa mara ya pili. Basi Mungu ambariki, endelee ampe umri mrefu tumuone mara nyingine.
Shukrani sana. Tambulisha kwa majina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Kwa majina naitwa Shakira Abubakar Kilo, ni mkazi wa Buhongwa Sawa, ni kiongozi wa kina mama wa Sawa. Nafurahi kufika hapa ili niweze kumuona shehe wetu, na pia tunamuomba kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu mkuu. Tuna watoto wetu wanasoma afya. Naomba shehe alipokee hili, awaombee watoto wetu wapate mikopo wasome, nasi tunahitaji tupate madaktari bingwa wa Kiislamu inshallah.
Shukrani sana, Allah kuhifadhi. Karibuni mama zangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa salamu wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Mwanamisi Abdalla kutoka Kiseke.
Umejiandaje na mapokezi ya Mufti?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa leo. Nampokea, napenda nimpokee mufti wetu. Tunashukuru amefika salama Mwanza hii. Kwa hiyo tunashukuru sana. Atuelimishe mengi ambayo tusiyoyajua.
Naam.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Shukrani sana, Allah kuhifadhi. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mariam Joseph. Ni katibu msikiti Jihadi Kiseke.
Umejiandaje na mapokezi ya Mufti?
Nina furaha kubwa sana kumpokea Mufti. Japo simfahamu, leo nataka nimjue kama nimuone live.
Hakumoja kumuona. Basi karibu, karibu sana. Sasa tunaendelea kuonana vizuri. Kama tunavyoona bado tuko ukumbini, tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali kwa ajili ya kutupa maoni yao ni namna gani wanajisikia vile ambavyo kupata fursa ya kumuona. Na huyu unayemwona mbele yako ni katibu wa shekhe wa mkoa wa Mwanza. Shekhe wetu huyu atajitambulisha kwa majina yake na atatuambia yeye amejiandaje kwa upande wake na mapokezi haya ya Mufti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Ustaz Bakarani Bwana Umar. Ni katibu wa shekhe wa mkoa wa Mwanza.
Naam.
Lakini pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa Kiislamu BAKWATA mkoa wa Mwanza Juvikiba.
Naam.
Kwa hakika awali tunamshukuru sana Mola wetu kwa kutujalia kupata mgeni mtukufu Mufti wa Tanzania ambaye tayari mpaka sasa alhamdulillah amekwisha wasili katika jiji la Mwanza.
Naam.
Lakini lengo na sababu ya kuja kwake kama inavyofahamika ni kufanya uzinduzi wa safari ya ibada ya Hija.
Naam, naam.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi huo.
Naam.
Lakini pia ni fursa ya kupokea maelekezo kutoka kwake kama kiongozi mkuu wa BAKWATA au kiongozi mkuu wa Waislamu katika nchi ya Tanzania.
Naam.
Kwa hiyo kwa kweli tumejiandaa kupokea kile ambacho ametuletea, lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu pia tuna hamu na haja na kwa baraka za Mungu tunaamini kwa maneno yake na dua zake basi tunajiandaa pia kuwa mahujaji watarajiwa
inshallah. Inshallah. Allah tuhifadhi. Shukrani sana Sheikh. Sisi ndio tuendelee kuongea na watu wako. Kama tunavyoona hapa ni New Mwanza Hotel na tumepata fursa sisi kama Alburhan Online TV kuhudhuria mapema kabisa na baadhi ya masheikh. Kama unavyoona ukumbi umependeza na pako vizuri kabisa. Tumemwandalia Sheikh akanyagi chini shekhe wetu kwa mapenzi yetu na wana Mwanza, na wakiongozwa na jambo hili na shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke, Allah muhifadhi. Kwa sisi na Alburhan Online TV tunaendelea mapambano yetu mbalimbali. Kwa hiyo hawa waliokaa kama tunavyoona masheikh wamepangana sehemu tofauti tofauti, wengine wamekaa huko, wengine wamekaa huko. Yote haya ni kuonesha tu yale mapenzi na namna nzuri Ambayo sisi wana Mwanza tumeamua kuyafanya kwa sababu ya shekhe wetu, mufti wetu ambao tunamkubali, ili tuoneshe utofauti sisi na mikoa mingine. Sisi na Alburhan Online TV tuendelee kupata maoni mbalimbali ya mashekhe, tukianza na hawa mashekhe walioko mbele yetu hapa, watatupa maoni yao sana. Sheikh, karibu. Sheikh, salamu alaykum.
Salamu.
Tambulishe majina yako.
Mimi naitwa Mwenye Shekhe Mwenye Uweso Mwenye Gogo.
Naam.
Nimehudhuria katika hafla hii ya uzinduzi wa safari za hija ambazo leo hii anafungua rasmi Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi Ali Mbwana, na tunafanya hivi kwa sababu ya kushajiisha jambo la kheri hii la hija, na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ibada hii iwe na watu wengi katika maeneo yote ya Tanzania.
Naam. Naam. Naam.
Ndio dhamira yetu kubwa inshallah.
Shukrani sana Sheikh. Allah kuhifadhi Sheikh. Mzee, wajipangaje na mapokezi ya mufti?
Naam, mimi najipanga tu kwamba nimpokea kwa wema, amin, atufikishie jambo lake. Amin.
Ushawahi kumuona ndo mara ya kwanza?
Nimeshamuona mara nyingi.
Ushamuona mara nyingi. Kwa hiyo ukipata fursa ya kuongea naye leo unamwambia nini?
Inshallah tajua la kumwongea, nitamwambia.
Naam. Na umekaa mbele kabisa. Kwa maana utapata fursa ya kuzungumza naye. Bado tunaendelea kuongea na wazee wetu watupe maoni yao mbalimbali juu ya ugeni wetu huu. Naam, karibu sana mzee wetu. Tambulishe majina yako.
Mimi naitwa Tabu Ali Anzuruni, mkazi wa Igogo.
Naam.
Nimekuja hapa kwenye uzinduzi wa safari ya hija ambayo unaongozwa na Sheikh Mufti wetu mkuu wa Tanzania, na sisi tunakuja kumpa hamasa hiyo.
Naona Sheikh huko unafurahi kabisa.
Na kweli nafurahi sana, nafurahi sana kwa jambo la kheri.
Kwa hiyo upo tayari kupokea maelekezo yoyote?
Naam, niko tayari kupokea.
Wewe si mwanajeshi? Basi Allah akuhifadhi sana. Naam, mzee wangu. Salimie kidogo wale ambao wanaendelea kutazama muda huu.
Asalamu alaykum.
Salaam.
Mimi naitwa Mzee Khalid Athmani,
Naam. Mzee Khalid Athmani, unatokea wapi?
natoka Kirumba Shamsia,
Kilumba, mjini kati.
mjini kati.
Unaona uko unafurahi kweli kweli mzee. Na umependeza kwa sababu ya mufti.
Sana sana, inshallah napendeza.
Allah kuhifadhi.
Amin.
Katibu huyo, hatuwezi kumwacha. Huyo ni katibu mtendaji msikiti mkubwa pale Mu'min Kabuhoro.
Ndio msemaji.
Naona amependeza kabisa Sheikh. Tusalimie bana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Kwa majina anaitwa Kinana Maulid Shangi, natokea Mumin Kabohoro. Tumehudhuria mahala hapa kwa ajili ya kazi moja ambayo Al-Alama Mufti Sheikh Zuberi amekuja kwa ajili ya uzinduzi wa safari za hija, kwa maana hija kwetu ni ibada miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Kwa hiyo tumekuja kupokea maelekezo namna gani mufti anataka tufanye.
Naam, naam. Sheikh umependeza sana au umetia nia kabisa kutoka hapo unaondoka na mufti unaenda kabisa na hija huko huko?
Hapana, ni kufanya maandalizi tu, kupendeza ni haki ya Uislamu.
Sheikh wewe katibu. Sheikh au hujatia nia bado ya kwenda Maka? Shukrani sana. Bado tunaendelea kuzungumza na wale ambao wamejaliwa leo kufika katika ukumbi wetu huu wa New Mwanza Hotel. Wewe ambaye bado uko nyumbani, jitahidi sana uwahi. Kuna mengi makubwa na surprise utayakosa kuhudhuria hapa. Ni mengi na mengi na mengi utajifunza, kwani anayofika hapa ni shekhe mkuu wa Tanzania. Mzee, salamu alaikum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Shikamoo.
Marhaba, mjambo.
Jambo, vipi hali?
Alhamdulillah, ni kheri.
Naam, naam, naona unafurahi kabisa mzee.
Naam,
Umejiandaje na shekhe wetu huyu?
nimejiandaa kuja kusikiliza lile ambalo amekusudia kuja kutueleza na tupate manufaa ya hicho ambacho atakachotueleza.
Tetesi ni kwamba tunazindua leo hija leo mzee, na wewe ni unaendana na jina lako hili.
Naam.
Umetia nia au ni alhaji?
Nimetia nia, naam. Mimi sio alhaji kwa sababu sijajaliwa kufika huko.
Ila umeshatia nia.
Nimeshatia nia alhamdulillah.
Mwaka huu tunaenda.
Mwaka huu alhamdulillah, iwapo Mwenyezi Mungu atanijalia kuwa hai na salama, sasa inshallah.
Basi twende sote, mimi nikushikie viatu mpaka Maka inshallah. Karibu mzee.
Alhamdulillah, tunashukuru sana kwa jambo letu mlilolifanya kama wazee, mkatukubalia kwamba hili wazee wanafaa.
Naam.
Kwanza tunamshukuru Sheikh Kabeke kutuweka sawa, akatupendezesha, kutuelewa kwamba sisi tulikosea huku, yeye sasa hivi anatengeneza haki anazozitengeneza ndio zetu sasa zimeshikwa na mtoto.
Naam. Sawa sawa.
Tunafurahi Sheikh wetu katika sehemu ya taifa, tunamfurahia sana yote aliyokuja nayo, tukubali kubadilika.
Kama hatukubali kubadilika, sisi wazee tutaumizwa. Sasa hawa wanaolishika kwa sasa hivi tubadilike, wakute moja kwa moja tulichokiweka kama ni cha watu wote, basi tukikubalie kwamba kiwe cha watu wote, wasikidhulumu tena. Kama ni wakfu, turudishiwe wakfu zetu zote.
Amin, amin.
Tunashukuru hivi.
Basi Allah kuhifadhi mzee. Umependeza sana leo. Nani kakuvalisha?
Alhamdulillah.
Bibi yetu.
Mimi wenyewe kabeka ananipendezesha.
So bibi yetu. So bibi yetu kweli mzee.
Na bibi sasa sio
Allah kuhifadhi mzee. Naam mzee, salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Shikamoo.
Marhaba, hali yako?
Alhamdulillah, vipi hali?
Salama, alhamdulillah.
Naona umependeza kabisa Sheikh.
Mashaallah.
Ila wewe ni kawaida yako nakuona kila siku hivi. Lakini naona kama leo uso kidogo umefurahi zaidi. Umejiandaje na mapokezi ya Mufti?
Kwanza mimi naitwa Hatwibu Alhaji Hatwibu Mkiza.
Alhaji
ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA wilaya ya Nyamagana.
Naam.
Sisi mapokezi ya Mufti tunafurahi sana na tunamshukuru kwa kupendelea mkoa wetu uwe ni ndio ufanyike uzinduzi wa safari za hija kwa mwaka huu. Hii ni upendeleo kwa sababu mikoa miko mingi, lakini amechaguliwa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo tunamshukuru kwa hilo.
Shukrani sana mzee. La kumwambia wale ambao wanakutazama na hawajafika muda huu.
Mimi la kuambia kwamba njia sahihi na bora zaidi ni kupita BAKWATA kwenda hija, kwa sababu kuna faida nyingi. Mimi nilienda hija nipitia BAKWATA mwaka 1999. Nilienda BAKWATA. Kuna faida nyingi. Unapofikia kule Mina na Madina, yani nyumba tunapofikia ni kukatisha barabara tunaingia msikitini. Kwa hiyo kwa ibada unakuwa karibu sana. Kwa wakati wakifungua tu kama unataka kuwahi hata ile raudha basi unawahi, kwa sababu hakuna usafiri, hakuna umbali. Kwa hiyo washauri wote wachague kupitia BAKWATA kwa safari ya hija.
Shukrani.
Faida nyingi.
Shukrani sana mzee. Allah atuhifadhi. Mzee anatuambia sisi kama member Al-Burhan, na wewe ndio shabiki yetu, na wewe ndio ambaye unatufanya sisi leo tunapambana hapa kufikishia taarifa. Unapotaka kwenda hija, jitahidi sana wale ambao wao wanakupeleka kule wawe ni watu wa BAKWATA, kwa sababu kuna fursa nyingi na nyingi na nyingi na kuna ofa kadhaa utazipata. Kwa hiyo wewe jitahidi sana kufika. Muda huu bado tunaendelea na taarifa mbalimbali na tunaona watu bado mbalimbali wameendelea kufika katika, na hawa ni baadhi ya wageni ambao tumepata fursa sisi kama watu wa hapa kuzungumza nao. Sisi kama watu tumepata fursa ya kuzungumza nao, tusubiri mazungumzo kidogo ili kisha tuendelee na yale ambayo tumeyakusudia. Asante.
Maulana Muhammad khatam al-anbiya wa imam al-mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Waheshimiwa Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ama kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuamsha salama tukiwa na afya njema. Wote tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Nimesimamishwa hapa niweze kuzungumza munasaba wa tukio letu hili lililotukusanya hapa, na huu ndio utaratibu wa kibinadamu. Wenye akili nzuri wao wanapokutana huwa wanamteua mmoja aseme na wao wamsikilize. Wote wenye akili timamu hufanya hivyo, kinyume na walevi, wenda wazimu, wao hutaka kila mmoja aseme, matokeo yake inakuwa ni fujo. Lakini mimi namshukuru Allah baada ya kuthibitisha wote tulioko humu tuna akili nzuri na timamu. Tusemeni tena alhamdulillahi rabbil alamin. Ama mimi ninachokifanya ni kukumbusha Jambo ambalo mnalifahamu, jambo la dini yetu, la muongozo wetu, mfumo wetu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupangia tuuishi. Baada ya kumtuma Nabiiullah Adam alayhi salam na mama yetu Hawa waje duniani wazaane, akawaambia nendeni. Aliposema qulna ihbitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, kwamba nendeni mkaishi duniani, lakini nitakuleteni mfumo wa maisha yenu. Atakayeufuata mfumo huo hatoishi kwa hofu wala huzuni duniani na kesho akhira. Basi wanadamu walipokuwa wengi, kila jamii ilitengeneza mfumo wake wa maisha yao. Allah alipoona wengine mifumo yao inakwenda hovyo, basi akawatuma mitume waje waelekeze mfumo sahihi wa maisha ya wanadamu hapa duniani. Akawatuma mitume wakaja na mfumo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Musa akaja na Taurati, imesheheni mfumo wa Allah anaotaka wanadamu wauishi. Nabii Isa akaja na mfumo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka wanadamu wauishi, na yote mifumo ilikuwa inafanana. Akaja Nabii Daudi na yeye pia vile vile akapewa mfumo. Akaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, naye akaleta mfumo unaofanana na mifumo ile ya wenzake waliotangulia. Sasa katika mfumo huo na ni Qur'ani aliyokuja Nabii Muhammad nayo, ambayo ilikuwa inaelekeza Waislamu wanadamu wauishi mfumo huo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mfumo wenyewe ni Qur'ani tukufu. Taka kujua mfumo aliopanga Allah wanadamu tuuishi ni Qur'ani tukufu. Humo ndo umejaa mfumo wa maisha yetu, tangu kuzaliwa, kufanya biashara, kutawala, kuishi na jamii, kula, kulala, yote yale ya kibinadamu sahihi ambayo Allah aliyataka tuyaishi yamo ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo hata ile tukusanya hapa limo katika Qur'ani. Kwa hiyo hapa tuko katika kutekeleza mfumo tuliopangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuuishi. Katika nukta hii lililotukusanya hapa ni uzinduzi wa ibada ya hija. Ibada ya hija hufanyika kila mwaka. Allah ndivyo alivyopanga katika mfumo aliotaka tuuishi. Nayo ni ibada kongwe, nayo katika mfumo ni nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu. Yaani Uislamu wetu huu tunauona ambao Allah ametuletea tuuishi una nguzo zake. Nguzo ni kitu kinashika kitu kingine kisianguke, ni muhimili. Ikiondoka nguzo, kile kitu huanguka. Basi hata Uislamu wetu una nguzo zimeushikilia. Ukiondoa nguzo moja, Uislamu unakaa tenge. Ukiondoa ya pili, unaendelea kukaa tenge. Ukiondoa ya tatu, poromoka kabisa. Mathalan, kama meza ina nguzo nne, ukaondoa nguzo moja, itaitwa meza lakini mbovu. Ukiondoa nguzo ya pili, Inaitwa meli lakini mbovu, na wala huwezi kuichukua ukaipeleka sokoni kuuza watu wakanunua, sababu mbovu. Kwa hiyo hata Uislamu sasa nguzo zake ni tano. Ukiondoa nguzo moja, Uislamu wako umekaa hovyo, umekuwa mbovu. Ukivunja nguzo ya pili, Uislamu unaendelea kuwa mbovu. Ya tatu unateketea. Kwa hiyo huwezi kufika mbele ya Allah Uislamu wako kuwa mbovu ukasalimika, yaani unakuwa hauna faida tena. Kwa hii nguzo ya tano inatakiwa iangaliwe kwa macho mapana. Baada ya kuwa umekamilisha nguzo nne, basi nguzo ya tano nayo pia vile vile inatakiwa uikamilishe. Ukienda mbele ya Allah una nguzo nne, Uislamu wako utakuwa ni feki na hauna faida. Kwa hiyo tuwepo hapa kulizingatia hilo. Yule ambaye ametimiza nguzo nne, basi hii ya tano nayo ni muhimu aweze kuitekeleza. Kwa hiyo nikuombee ndugu Waislamu, yule alikuwa ameghafilika na nguzo hii ya tano, kwa maana nguzo ya kwanza ni shahada mbili, nguzo ya pili ni swala, nguzo ya tatu ni zaka, nguzo ya nne ni somo ya mwezi wa Ramadhani, nguzo ya tano ndio hija. Sasa kama wewe shahada mbili unazo, swala tano unasali, zaka unatoa, Ramadhani unafunga, alafu hija uendi, Uislamu wako ni feki. Unafika mbele ya Mungu anakuambia Uislamu wako mbovu, kaa nao pembeni, sababu wako wanaotekeleza nguzo zote. Kwa kila mmoja wetu alizingatia hilo. Mheshimiwa Mufti atakuja kuyaeleza zaidi na masheikh wengine tulionao hapa leo. Turidhike na hilo, kila mmoja aishi katika mfumo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupangia, ndipo utasalimika kesho akhira kufika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, enyi mlioamini fateni sheria zote za Uislamu, wala tattabi'u khutuwati shaitani innahu lakum aduwwun mubin, msimfati shaitani, yeye ni adui yenu wa wazi kabisa. Kwa hiyo tumwepuke shaitani, maana shaitani ndio huwa anabagua, hafati sheria zote za Mungu. Na wote ni mashahidi, mnafahamu. Wale ambao kumsujudia Adam tu si ya heshima akakataa, lakini mengine yote akifanya. Allah anatukataza tusimuige shaitani. Na wewe unabagua baadhi ya mambo unafanya, mengine ufanye, ujue wewe rafiki yako ni shaitani. Waman yashu an dhikri rahman nuqayyid lahu shaitan fahuwa lahu qarin, mwenye kuacha mfumo wa Allah, maneno ya Allah, mwongozo wa Allah aliyoupanga, tutamsogezea shaitani au ndio rafiki yake. Kwa hiyo na Allah ametukataza tusimuige shaitani, tufuate sheria zote, utaratibu wote uliotupangia Allah. Kama ni nguzo tano zote tuzitekeleze. Wallahu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Fadhil, risala tukufu wewe umefanya kazi nzuri sana, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri katika hili jambo.
Amin.
Umetoa darasa zuri sana. Na kwanza tutoe tangazo ambalo tulishakulitoa ila tunalirudia kutokana na hali ya mvua na mawingu yaliyopo, na inawezekana na ni maumbile ya mwanadamu kupata jambo ambalo linatakiwa ufike sehemu salama. Na sehemu salama ni kwenda adabuni, kule sehemu ambapo tunaanzia ibada ya swala. Kwa hiyo kwa yoyote anayetaka upande wa wanaume kwenda kurekebisha kanzu, kwenda kuweka vizuri swala lako la kikoi chako cha ndani, koti lako, tunasema unapita mlango huu hapa wa kwanza hapa mbele ya kina mama. Huo ni mlango unatumika kwa wanaume tu.
Sio ile tu wawili, sema tu sema ile wawili ya Kiingereza, ni wanaume. Lakini upande wa kina mama, na nyinyi mkitaka kurekebisha hijabu zenu, shughuli zenu, majilibaba yenu, huo mlango unafuata hapo, huo ndio unakwenda kufanya utaratibu. Lakini tuwaombeni radhi ambao pale imesimama ni kwamba viti vinaletwa, viti vinaletwa na hivi sasa vimekaribia, mtapata sehemu ya kukaa, wala hamna shaka, haswa Sheikh Saleh wa Igoma.
الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركة وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Allah Azza wa Jalla anatueleza kuna misikiti mingi, kuna nyumba nyingi za ibada, lakini nyumba ya kwanza kabisa kwa hadhi, kwa heshima, kwa thamani ya ile ibada unayoifanya, ya kwanza kabisa ni ile iliyoko katika mji mtukufu wa Maka, nyumba ambayo anasema fihi ayatun bayinat, kuna ishara za kuonyesha utukufu wake na ukongwe wake. Makamu Ibrahim, napo ni mahala alipokuwa akisimama Nabi Allah Ibrahim katika kuswali. Allah Azza wa Jalla amejalia zile alama za nyayo zake pale alipokuwa akisimama, basi mpaka leo hii alama zile zipo. Kwa wale waliojaliwa kwenda, alhamdulillah, utakuta pale kwa sasa hivi wamejengea kuzungusha vyuma, ukiangalia hivi unaziona zile nyayo, kuonyesha utukufu wa mahala pale na ukongwe wa nyumba ile. Halafu Allah akasema waman dakhalahu kana amina, na mtu anayejaliwa kuingia katika mji ule yumo katika amani ya Allah azza wa jalla, yumo katika rehma za Allah, yumo katika nusura ya Allah, yumo katika fadhila za Allah. Ndiyo maana walillahi ala nnasi hijjul bait, na Allah amewalazimisha, amewaamrisha watu, kama mtu ana fursa, ana uwezo wa kwenda kuhiji na kurudi, basi ni lazima kwake mtu huyo, ni jambo kubwa kabisa kufanya hivyo. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, na kama mtu ataacha tu hali ya kuwa ana uwezo, wallahi atakuwa amefanya jambo baya sana. Kwa Muislamu kujaliwa akajihimu akajitahidi kufika mahala pale penye nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ni furaha iliyoje, ni fadhila zilioje, ambapo tu kwa fadhila ya nyumba ile swala moja ambayo Muislamu Anaswali katika nyumba tukufu ya Maka, katika ule msikiti pale Haram, swala moja fadhila zake ni bora kuliko swala 10,000 anazoswali katika msikiti usiokuwa ule wa Maka. Ni fadhila kiasi gani? Swala moja ni bora kuliko swala 10,000 kwa hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukafika Madina ukaliona kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaswali raudha, mahala ambapo unaingia peponi ukiwa bado uko duniani wewe, kusali pale raudha katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo swala moja katika msikiti wa Madina thamani yake ni bora kuliko swala 1000, kuliko swala 1000 katika misikiti isiyokuwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu kama alivyosema shekhe wangu aliyotangulia, hijjun mabrur, ile hija ambayo mtu amehiji alafu baada ya kuhiji akajiepusha na madhambi kabisa, amefanya istighfari alafu hakurejea tena katika madhambi, laisa lahu jaza, haina malipo isipokuwa nini? Pepo. Njia ya mkato hii ya kwenda peponi. Kwa hiyo ndugu zanguni, wazee wangu, ndugu zangu, wallahi ni jambo kubwa sana kila mmoja wetu kama Muislamu aweke azma na nia, hata kama huna kitu. Wallahi sisemi kwa fahari, na Mwenyezi Mungu ni shahidi juu ya haya ninayoyasema. Nilikuwa mimi kwa ajili ya ibada ya hija nafanya dua za machozi, uchungu. Wallahi sipendi kusema hili, ni siri yangu baina ya mimi na Allah, lakini kwa namna nisiyotarajia, wallahi Allah alinipeleka kwa namna nisiyotarajia. Kwa hiyo ndugu zanguni, wallahi tuweke nia sote kama Muislamu, ni faraja kubwa sana kuliko kusikia tu historia, hapa ndipo alipozikwa Mtume, hapa ndipo alipopigana vita vya Uhud, hapa ndipo Hamza amelazwa, hapa ndio hivi, hapa ndio ilikuwa hivi. Ni muhimu sana kwa kila mmoja wetu aweke nia na azma. Kitu cha kwanza kabisa ni nia na dua, halafu Mwenyezi Mungu atakusahilishia. Allah ni tajiri bana, anawapa watu ambao hawana swala, hawana nini. Itakuwa Muislamu bana, wallahi ukiweka nia ya dhati Mwenyezi Mungu atakusahilishia. Na ninamuomba sote atuwafikishe tusife isipokuwa tumefika mahala hapo. Allah tutakabalie. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nitajie jina sahihi.
Juma Hassan Kibira.
Naam, huyu ni Sheikh Juma Hassan Kibira, ni Sheikh Juma bin Hassan Kibira, alikuwa anamwaga madini yake. Alhamdulillah. Yaani hiki kinachofanyika hapa ndio utaratibu wa shughuli kwamba imeanza. Haya madini wanayotuletea mashehe zetu hapa tuyashike, kwa sababu viongozi wetu watakapokuja nafasi za kiitifaki huenda tusiyasikie haya ambayo tunayoyasikia hivi sasa, na huenda nafasi hizo hao waliotoa haya madini wasipate kwa muda huo. Kwa hiyo ndio maana nimeanza kutoa faida. Nafasi hiyo hivi sasa ni mjumbe wa baraza la mashehe wilaya ya Ilemela, Sheikh Yusuf, nakupa dakika 5. Sheikh Yusuf, mjumbe wa baraza la mashehe Ilemela, karibu tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subhana alladhi la ilma lana illa ma 'allamtana, subhana alladhi khalaqana wa awjadana fi hadha al'alam wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, nimshukuru kiongozi wa itifaki aliyenipendelea na mimi nisimame mbele yenu. Waliotangulia kuielezea hija ni watu waliokwisha kufika hija, na sisi wengine tumeisoma hija kwenye vitabu. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Baqara, sura ya pili, aya 127, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa idh yarfa'u Ibrahimu qawa'ida minal baiti wa Isma'ila rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana waj'alna muslimaini lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sadaqallahu alazim. Aya hizi zinatuonyesha ujenzi wa jengo lililopo Maka. Ibrahim alayhi salatu wassalam akiwa kwa wana wa Israeli. Ukirejea katika Suratul Imran, aya zinatuongoza lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamuwezi kupata wema wa Mwenyezi Mungu mkaonekana ni wanyenyekevu kwa Mungu, kwanza mtoe mnavyovipenda. Ni historia ndefu kati ya wana wa Israeli wakilinganiwa na Ibrahim alayhi salam. Lakini maqalu shahid ndio uasisi wa jengo linalozungumzwa leo, watu waende wakafanya hija. Muasisi wa jengo hilo, mjenzi wa jengo hilo ni Ibrahimu alayhi salam na mwanaye Ismailu alayhi salam. Mwenyezi Mungu alimtuma Jibril alayhi salatu wasalam na maelekezo kwa Ibrahimu alayhi salam juu ya ujenzi wa jengo hilo. Alikuja na wingu leupe lenye mchoro wa ramani namna gani jengo hilo linavyotakiwa liwe. Akampa Ibrahima maelekezo kutoka kwa Allah, innal baita ala qadari sahaba, jenga jengo lenye mfano huu. Ibrahima na Ismail wakaasisi ujenzi wa jengo, lakini maelekezo ya ujenzi wa jengo hilo, mwongozo na maelekezo yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yakamtaka Ibrahima achukue matirio, vifaa, mawe, mchanga ya kuasisi kujenga jengo hilo kwenye milima mitano: Jabal Hira, Jabal Lubnan, Jabal Tuli Zaita, Jabal Tuli Sina. Achukue mchanga na vifaa kwenye milima hiyo. Wakati amekusanya yale matirio kwenye milima aliyoelekezwa ya ujenzi wa jengo hilo linalozungumzwa leo, watu wakafanya hija. Alipoanza kuchimba ile foundation, chini alikuta kuna mwamba wa jiwe, laha arba'at alhududa. Ule mwamba ulikuwa na mistari minne yenye maandishi yenye kusomeka. Mchoro wa kwanza unasomeka ana Allahu la ilaha illa Allah wa ana rabbul bait, mimi ndiye Mwenyezi Mungu wa pekee na mimi ndiye Mungu mmiliki wa jengo hili. Michoro ya aina nne.
Ibrahima alipoanza ujenzi wa lile jengo, matirio kutoka kwenye milima hiyo, pembezoni upo mlima mwingine, pembezoni kuna mlima mwingine, Jabal Aba Qubais, si miongoni mwa milima iliyotajwa kuasisi ujenzi wa jengo la Kaaba. Ule mlima ulimwambia Ibrahima alayhi salam, ya Ibrahima adin minni inna laka andi wadia, nisogelee Ibrahima, nina jambo na wewe. Maneno yaliyozungumzwa na mlima Jabal Aba Qubais yalimfanya Ibrahima fikra zake kwenda mbali zaidi. Mlima ulizungumza mengi. Hii milima iliyokusudiwa kuasisi jengo hili, thamani yake ni nini? Daraja lake ni nini? Mapungufu yangu ni nini? Kwa nini nami nisiwe miongoni mwa ujenzi wa jengo hilo? Nini kimepungua kwangu? Mlima unazungumza kwa shauku na wenyewe uhusishwe kwenye ujenzi wa jengo la Kaaba. Mengi yalipita, dakika ni chache. Sasa ikiwa mlima unatamani kuasisi ujenzi wa jengo, vipi wewe na mimi tuliojaliwa akili na fahamu timilifu? Ikiwa fursa unayo ukashindwa kufanya hilo. Kuna watu wanamudu kuweka vocha kila siku, alhamdulillah, 5,000 10,000, wana uwezo wa kumudu jambo hilo, wana uwezo. Lakini hiyo hiyo kama utaifanyia hesabu ya malimbikizo, we hija ushaenda tayari bila hata kusubiri hija ya ofa. Lakini ya msemaji aliyetangulia akazungumza aya maarufu ndani ya Suratul Imran, inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa huda lilalamin fihi ayatun bayyinatu maqama Ibrahima wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Jengo la kwanza mahsusi ya kuonyesha namna gani watu wawe karibu na Allah. Jengo la kwanza la kiibada ni jengo hili. Historia yake ni pana na ni kubwa sana. Lakini wa man dakhalahu, atakayebahatika kukanyaga kwenye ile ardhi akaingia ndani ya lile jengo, huyo si yule aliyekwenda, ni mtu mwingine kabisa. Huyo ni mtu mpya, ni tofauti na vile alivyokwenda. Kama alikwenda imani ina mapungufu, imani imekamilika. Kama alikwenda mchafu, amekuwa msafi tayari. Kama alikuwa na yake madhila, Mwenyezi Mungu kisha yaondoa. Kama alikuwa na madhambi, Mungu kisha yafuta. Kama alikuwa hana msimamo, huyu ana msimamo na tutarajie kuwa hivyo. Waman dakhalahu kana amina, aliyeingia pale imani yake inaongezeka kiwango zaidi, imani yake inakuwa madhubuti zaidi ya vile alivyokuwa. Manistataa, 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 mwenye uwezo leo, mwenye uwezo kesho, mwenye uwezo kesho kutwa. Mwanzo imewekwa herufi tatu, hurufu talabia za kutafuta, hurufu talabia za kutafuta. Unaweza ukajikusanya leo, ukajikusanya kesho, ukajikusanya kesho kutwa. Ala kuli hali, midhali umetia nia na Mungu akatia wepesi. Tutie nia ndugu zangu, tutie nia na tulimbikize kidogo kidogo. Mbona vocha tumeweza kumudu? Mbona ada tumeweza kumudu? Mbona mahitaji mengine tumeweza kumudu? Kama utajipanga vizuri na ukajiweka kidogo kidogo, inawezekana kwenda kushuhudia jengo hilo ukawa miongoni mwa kutimiza sehemu ya zile nguzo tano zilizoujenga Uislamu wetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Aya, ile idara ambayo inahusika na viti, tunaomba kidogo tuchangamke jamani, tunasubiria hivyo viti ili shughuli yetu ianze. Tunasubiria viti ili shughuli yetu ianze. Kwa hiyo ni jambo ambalo Mjomba, mjomba, sallallahu ala Muhammad. Unaona, pamoja na hayo niliyosema, kuna faida imepatikana. Wakati nazungumza kwamba mjomba wangu anaitwa Sheikh Hamis bin Almas bin Bino, mtu mmoja akaniuliza, huyu si alikuwa mcheza mpira zamani? Nikamwambia ndio huyo huyo. Sasa hebu mueleze, mimi nilikuwa golikipa wake, ananikumbuka. Mzee Alei, karibu Mzee Alei, usimame hapa. Njoo hapa, njoo hapa Mzee Alei. Kwa sababu ya kutaja, huyu bwana alikuwa mchezaji mpira timu ya Biashara, kwa hiyo golikipa wake alikuwa ni Mzee Alei. Sallallahu ala Muhammad. Kwa hiyo wamepotezana miaka mingi, ila baada ya kutaja hilo jina, kwa hiyo golikipa akasema, ndio yule mcheza mpira mwenzangu, ambia yeye. Kwa hiyo enzi hizo, lakini na walikuja kusomea ukocha wote, raha si raha. Kuna wakati lazima unapitia haya mambo alafu unarudi kwa Mola wako. Ndio maana tunasema tuwe na mwisho mwema. Hivyo viti vilivyofika huko tunaomba vingine vilete huko mbele.
Chakula ni chakula kizuri na unapata milo yako yote mitatu, ila kwa wakati. Mnapewa ratiba ya kuweza ili msiwe na usumbufu wa chakula. Kwa kweli chakula ni kizuri sana. Jingine, kuna tiba. Wakati mnasafiri mnapewa daktari, mnakuwa naye. Wale wagonjwa wenzangu, kama na dawa natumia dawa zako zote utamkabidhi daktari wa msafara. Sema kwa kina mama wanakuwa na nesi wao, wanaume mnakuwa na daktari. Kwa hiyo shida zote, dawa zako unaenda kutumia, anakubebea yeye, kwa sababu usiku mlalo kwenye ndege. Na ukifika kule hata ukiugua, kwa sababu unakuwa una bima. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kiko vizuri, usitegemee kwamba utaugua utashika hela yako mfukoni. Kila kitu utatibiwa. Bahati nzuri au bahati mbaya, tulikuwa na mwenzetu alikuwa kutoka mkoa wa Mwanza, kufika kule akaugua, lakini matibabu yote yalienda, kwa sababu wakati unaanza safari unakatiwa bima na daktari unakuwa naye wa kuweza kuwaongoza. Jingine, swala la kuchinja, wewe utapewa kuponi ndio inao kuwakilisha kwenye swala la kuchinja. Mfano tukiangalia tu hapa wote, tukisema wote shike kisu kuchinja, hiyo damu inaweza ikatiririka kutoka hapo ikafika Kwimba au ikafika Magu, lakini kwa kuwa una kuponi, isipokuwa anachofanya kwa kwake, mnapewa walipewa wawakilishi wa kuwawakilisha kwenda kushuhudia kile kichinjwa kweli kipo kinalingana na idadi watu waliokwenda. Kwa hiyo vyote unavikuta viko hivyo. Hayo ni mazuri yote yanayotokana na safiri na taasisi ya BAKWATA. Kuna nguo za ibada. Nguo za ibada nadhani kwa mfano kutoka Mwanza sijui kwanza ukapata duka lolote, labda hata Dar es Salaam pale Mtoro unaweza ukabahatisha, lakini wewe unakuta ziko zimeandaliwa kutokana na yako uliyolipa hiyo. Kwa mfano kama sisi tulipa dola 6,600, sasa nadhani itakuwa dola 600. Kwa hiyo kila kitu unakuta kiko mle mle unaandaliwa. Jingine la saba, kuna ziara katika maeneo matakatifu ambapo mashehe walipita walikuwa wanataja milima, wanafanyaje. Hiyo yote maeneo matakatifu. Mtasafirishwa, mtafika kule, na mkifika pale kuna dua za kuomba. Sasa kwa sababu kwanza wana viongozi ambao msafara mnaosafiri nao waliobobea, anajua ni dua gani akifika pale mtasoma. Kwa hiyo hamuendi kama hata ambaye haelewi atafundishwa, atasoma. Lakini kingine pale pale huko mkiwa njiani mnasafiri kwenda Maka. Kwa mfano sisi tulibahatisha tufika Misri, tukateremka kupumzika, lakini tulipata darasa, tukajengewa uwezo ili mkifika kule huo unajua unaenda kufanya nini, kilichokupeleka ni nini, Kwa hiyo unaondoka ukiwa unafika kule unaelewa kilichokupeleka na unaenda kuongea nini kila sehemu ambayo imepangwa. Namba 8, kuna mahema. Mkiwa Maka mtaishi kwenye mahoteli, lakini ukienda Mina nadhani unaishi kwenye mahema. Kwa hiyo mahema unayakuta ya kutosha. Fikiria dunia nzima. Sasa endapo kama atasema kwamba wangekuwa wanazembea, mwezi kupata pa kuishi. Zile siku tatu mtakuwa kwenye mahema. Kwa hiyo mahema yale mahema ni mazuri, kuna makochi. Ile kochi ndogo ukiligeuza inakuwa kiti, ukiligeuza inakuwa kitanda. Kwa hiyo utakuta kweli ni BAKWATA na ni mazuri kweli, kwa sababu yana ujazo tofauti na taasisi zingine ambao waliokuwa kule. Pia BAKWATA inatoa huduma za chakula na malazi. Chakula unapata pale pale hotelini, sio kwamba unaenda kutafuta. We kazi yako ni kwenda kula na kutoka kwenda kwenye ibada. La kumi, ili la kumi wengi inawapata shida, lakini BAKWATA mimi kwa kweli nilifurahi kwa kweli, kwa sababu mle mnavyosafiri kwenda hija sio wote ni vijana, kuna wazee, lakini unakuta wanaandaa hoteli ambazo karibu na msikiti wa Maka. Kwa mfano sisi tulikuwa tunakaa nadhani kama ilikuwa ni mbali kilomita 200, mita 200 au 250. Kwa sasa wazee tulikuwa wanatembea kwa miguu, nafika pale, hamna hata kutumia gari, hata adhana kila nini unasikia moja kwa moja. Kwa hiyo ni mazuri ambayo sifa zinazofaa kutumia BAKWATA. Kwa kweli BAKWATA wamejipanga, wako vizuri, lakini nikirudi nyuma ni kwa sababu wana uzoefu. BAKWATA imeanza kusafisha mahujaji mwaka 1969. Sasa mpaka leo kweli wana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri tuweke nia. Hata mimi mwenyewe sikuwa na uwezo wa kwenda hija, lakini nilikuwa nikisali kisujudu rakaa ya mwisho, naomba ee Mungu nisaidie nifike hija. Na nikizingatia au kurudi nyuma katika familia yetu hakuna ambaye alibahatisha kufika huko, lakini Mwenyezi Mungu akanijalia na hija nimekuja kwenda wakati nimeshatoka kwenye utumishi wa askari wa umma, nimerudi uraiani nikapata uwezo wa kwenda hija. Wakati niko utumishi sikubahatisha kwenda hija. Kwa hiyo kwa kweli nawashaurini ndugu zangu, tujipange na tujitokeze ili kujiandikisha kwenda hija. Na jingine, kusafiri na BAKWATA. Kwa mfano sisi wakati tunasafiri tulitoka Mwanza, nitoka Mwanza kwenda Dar es Salaam kwenda kwenye semina siku 5. Baada ya hapo ndio tukasafiri tukateremka Jida, Jida tukapata mabasi ya kutupeleka Maka. Kwa kweli kule ni vitu vingi mno ambavyo BAKWATA wanafanya, na kwa kweli sijui kama unaweza safiri na BAKWATA ukarudi na wasiwasi kwamba labda hija yako haijafika. Sitegemee. Sisi ndugu zangu Waislamu, mimi wakati nasafiri tulikuwa na viongozi wawili. Kuna kaimu mkurugenzi anaitwa Umar, yeye ndiye aliyetangulia kufanya maandalizi. Haya yote unayosema ndiye aliyekuwa mwezeshaji. Lakini na sisi tulikuwa msafara tukabahatisha kusafiri na kaka wa mkoa wa Arusha, Sheikh Ungiza. Wale ni watu waliobobea safari za hija. Kwa kweli mimi ndugu zangu, nadhani sitakuwa na mengi ya kuongea, naomba nirudishe wiki kwa mhusika. Asalamu alaykum.
Sasa tuendelee kufanya interview. Tuendelee kufanya interview.
Sawa.
Na ngapi asilimia? Bado sana.
Sallallahu ala Muhammad. Haya, huyu alikuwa Alhaji Suleiman Kalala, alhamdulillah. Na yeye vile vile mpaka leo anafanya juhudi arudi tena kule, mpaka leo hii anafanya juhudi arudi tena kwa jinsi ya raha zilizopo kule. Kwa hiyo sasa tunaomba viti kama 15 vije huku mbele. Tunaomba viti kama 15 vije huku mbele moja kwa moja. Tunaomba viti 15 vije huku mbele. Haya, sasa naomba usikilize, naomba usikilize. Hivi viti hapa kama 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vibadilishwe hivi, hivi venye nguo iko vikae huku mbele. Tunaona viongozi wetu wa kitaifa, fanye zoezi hili liende kwa heshima na taadhima, taratibu taratibu, kwa sababu kuna wengine masharifu huwa hawaingiwi hivi mpaka kwa dua. Kuna watu wanamswalia mtume hapo, sio mchezo. Sasa wewe ukimuinua ovyo ovyo tu unaweza ukadhurika, lakini yupo alibeti wetu wa Mwanza, yaani hivi nyie mrudi kule nyuma, alafu kwa hivi viti vilivyo.
Abdul, chukua kiti moja ukapeleke kule. Chukua kiti moja ukapeleke kule. Si hichi hapa. Hichi siko free.
Kwa hiyo mkoa utakuwa umefuata, taifa itakuja mbele.
Ha?
Kwa hiyo ukitaka kumuinua Sheikh Hamisi Almasi, lazima uombe dua. Ndio anakuja hivyo, ndio anakuja hivyo. Tunataka tupate 10 na zaidi ya 10. Mwanamke dua ni hatari
Bismillahirrahmanirrahim. Sisi timu ya Alburhan Online TV bado tunaendelea kupata taarifa mbalimbali ambazo zinapatikana katika ukumbi huu wa Mwanza Hotel, ambayo jambo letu ni kama lilivyoandikwa katika bango hapa, ni uzinduzi wa ibada za hija kitaifa ambazo shekhe mkuu wetu na uongozi wa juu umeamua jambo hili lifanyikie katika mkoa wetu wa Mwanza.
kama ile nyumba ya
Na huyu aliyoko mbele yenu ni mwenyeji wetu ambayo jambo hili linafanyikia kwake. Atakuwa wenda na machache yale ambayo kutunasihi na kutueleza muda huu. Karibu sana shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa
Naitwa Ramadhani Haruna Chanila, katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Kwa niaba ya Waislamu mkoa wa Mwanza, tunatoa shukrani kwa viongozi na kiongozi wetu mkuu Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Daktari Abubakar Zuberi Baniali kwa kuteua mkoa wetu kuwa mwenyeji wa kuhosti uzinduzi huu wa safari za hija kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri, mambo yanakwenda vizuri. Tunaomba hivi, Sheikh Rajab bin Hamisi Beraza, huu safu uliokaa watakaa wajumbe wa BAKWATA taifa
Alhamdulillah, asubuhi ya leo tumejaliwa kumpokea Mheshimiwa Mufti akiandamana na katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, lakini na mkurugenzi wa hija wameshafika asubuhi, lakini pia na baadhi ya waandamizi kutoka BAKWATA makao makuu.
na mashehe wa mikoa wetu wakujua sawasawa.
Na tunashukuru sasa hivi tuko katika ukumbi huu wa Mwanza Hoteli kama mnavyoona.
Haya, sasa kutoka Sheikh Omar hapa
Alhamdulillah, tunawashukuru Waislamu wa mkoa wa Mwanza wameitika, mpaka sasa ukumbi una watu 400 na bado Waislamu wanaendelea kuja na ukumbi una nafasi.
huyu ndio kuingia
Kwa tunaomba watu walioko majumbani wasubiri.
kwa mtu yoyote aliyewahi kwenda hija na
Fursa hii ya kuja kuonana na kiongozi wetu mkuu, kusikia kutoka kwake na kusikia maelekezo mengine kwa ajili ya Uislamu.
Sheikh, watu wa Mwanza hawajakuangusha, wameitika, wamefanya jambo vizuri. Unajisikiaje jambo hili kufanyika nyumbani? Wewe kama mwenyeji unajisikia hisia gani ndani ya jambo hili?
Alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru watu wa Mwanza katika matukio yote hawajawahi kutuangusha. Katika matukio yote hawajawahi kutuangusha. Narudia tena, watu wa Mwanza, Waislamu wa Mwanza katika matukio yote hawajawahi kutuangusha. Kwa hiyo huu ni utamaduni wao, ni watu ambao kimsingi wanatii viongozi wao, wanaheshimu viongozi wao, wana mapenzi na viongozi wao, na wako radhi kwa ajili ya Uislamu wao. Kwa hiyo tunawashukuru sana Waislamu wa Mwanza na tunaendelea kuwasisitiza kwamba waendelee na moyo huu na tabia hii, kwani inajenga heshima na taswira ya Uislamu.
Shukrani sana Sheikh. Nikuache uendelee na majukumu, sisi tuendelee ratiba zetu.
Asante sana.
Huyu alikuwa ni katibu wetu wa mkoa Sheikh Chanila akizungumza mambo mbalimbali juu ya jambo hili. Tunamshukuru Mungu sisi pamoja na Sheikh wa mkoa, sisi Alburhan Online TV tunaungana na Sheikh wa mkoa wa Mwanza kuwakaribisha nyinyi ambao bado mko nyumbani au mnatufuatilia katika chaneli zetu mbalimbali za kidini. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kupata fursa ya kuzungumza na yale ambayo ya watu mbalimbali. Bado tunachukua maoni ya masheikh mbalimbali juu ya jambo hili. Tutafute shekhe mmoja kwa ajili ya kueleza jambo hili wetu ambao wamepata fursa ya kuhudhuria katika jambo hili. Na shekhe, unajisikiaje shekhe kuhudhuria katika jambo hili?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu jambo ni zuri, jambo la adhimu, jambo la kuelekeza watu waende wakatekeleze nguzo ya tano katika nguzo za Kiislamu.
Sheikh, jambo liko wilaya yako au hii ni wilaya ya Nyamagana au ni Ilemela?
Hapa hii ni upande wa wilaya ya Nyamagana.
Sio Ilemela hapa?
Hapa sio upande wa Ilemela, Upande wa Nyamagana.
Ndio. Na wewe umepata fursa, nimeona umepata fursa ya kuzungumza kwenye jambo hili. Sheikh, umejisikiaje kuzungumza jambo la kitaifa?
Alhamdulillah, najisikia faraja kubwa zaidi. Si faraja peke yake, ni watu kuyashika yale tuliyozungumza na waende wakafanya kazi namna ya kwenda kulitekeleza jambo hili la nguzo ya tano.
Sheikh, wana Mwanza nyie kama viongozi hawajawaangusha, jambo hili limeenda vizuri au nyie mnasemaje katika jambo hili? Watu wamewaangusha au wako vizuri?
Alhamdulillah, pia kwa mtazamo ni kama tunalaumu watu wamekuwa wengi zaidi, maitiko yamekuwa makubwa na nafasi inaonekana imekuwa ndogo. Kwa hiyo jambo limekaa vizuri sana. Kama tungepata ukumbi mkubwa zaidi ingependeza zaidi, kwa sababu nje pia bado kuna watu wengine wanatamani kuingia ndani na nafasi inaonekana hazitoshi.
Shukrani sana Sheikh, Allah ufanyie wepesi inshallah. Kama kuwasili katika jambo hili. Sisi ni Alburhan Online TV tunaendelea kupata taarifa mbalimbali juu ya jambo hili. Bado tunachukua maoni ya mashehe ambao wamepata fursa ya kuhudhuria katika jambo hili. Alhamdulillah.
Huwa kisikia kuna safari za Uingereza, mtu ya Uingereza ameenda Japani,
Salamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio, naona umependeza kweli kweli.
Alhamdulillah, kawaida ndio dini inatutaka hivyo kupendeza.
Naona ulikuwa haupo, pole na uchovu wa safari.
Alhamdulillah, nimekwenda salama, nimerudi salama na kila kitu salama, bi inayatillahi wa riayatihi.
Sheikh bana, tumepata fursa sisi wana Mwanza kutembelewa na shekhe wetu mkuu. Wewe kama shekhe wa wilaya, afu tumepata ugeni na jambo la uzinduzi wa safari za hija kitaifa imefanyikia nyumbani kwenu, walisemaje hilo?
Kwanza nataka nimpongeze Mheshimiwa Mufti kwa kuhudhuria uzinduzi huu katika jiji la Mwanza, kwa kuzingatia kwamba ibada ya hija inataka hamasa, na ndivyo Mwenyezi Mungu alivyomwambia Nabiiullah Ibrahim alayhi salam aliposema waadhin fi nnasi bilhaji, wahamasishe watu ibada ya hija. Kwa hiyo angekaa tu Dar es Salaam isingekuwa sawa na kuja huku katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo hamasa katika ibada hii ya hija ni kitu muhimu sana.
Ujumbe wako kwa wale ambao wanaendelea kuingia na wale ambao wanakutazama muda huu wakiwa majumbani?
Ujumbe kwa wale wanaoingia wahamasike tu. Kuhamasika ninachokusudia ni kwamba kama wana uwezo wa kuweka hata laki moja moja wakatimiza nauli ya kwenda hija na masurufu ya nyumbani, basi wafanye hivyo. Na wale ambao wako live katika vyombo vya habari, basi wasitoke, bando likiisha waweke tena, kwa sababu jambo hili ni la Mungu.
Sheikh, wewe umeshatia nia tayari?
Mimi nimeshatia nia inshallah.
Inshallah tukutegemee kwenda.
Nia ni kitu muhimu kwanza. Kwenda sasa habari nyingine.
Basi Allah tulie pesa ya Sheikh. Allah akufanyie wepesi. Inshallah. Tuendelee kuzungumza na masheikh zetu mbalimbali kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuendelee kuzungumza na mashehe zetu, na huyo aliyoko mbele yenu ni miongoni mwa mashehe wetu wa Mwanza. Atajitambulisha majina yake kisha atatuambia wadhifa yake. Karibu sana shehe.
Asante. Mimi naitwa Alhaji Rajab Hamis Rajab, ni mjumbe wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Mwanza na mjumbe kamati ya amani viongozi wa dini mkoa wa Mwanza, na ni mkurugenzi wa Radio Iqra FM 101.1.
Mashaallah.
Rajab Hamis Rajab.
Na hongera mwanahabari.
Asante, asante.
Sheikh, wewe ni katika historia yako wewe ni Alhaji. Unaposikia mambo kama haya ya hija, wewe unajisikiaje?
Anasikia raha sana kwa sababu hija ni nguzo ya tano katika Uislamu. Sasa na hii ni amri na katika Qur'ani imesema man istataa ilayhi sabila. Sasa kwa hiyo ni jambo ni wajibu kwa mtu mwenye uwezo kwenda kuhiji nyumba kongwe ya Maka. Sasa na mimi ni Alhaji, nimehiji na Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA, ilikuwa 2017. Kuhiji na baraza ni kongwe katika kuwasafirisha mahujaji. Na tulipokuwa tumesafiri na Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA kutoka Dar es Salaam, maana tulitua Jidda. Baada kutoka Jidda pale tukachukua usafiri kwenda Makkah al-Mukarram. Baada ya kufanya pale Makkah al-Mukarram tukenda Madina. Sasa kwa hiyo taratibu zote zile na kuwa na Baraza Kuu la Uislamu wa Tanzania, kwanza mnafikia karibu na Masjid al-Haram. Kwa hiyo ibada zote zile zinakuwa karibu kwenda katika kwenda kuswali msikitini. Na ibada kule naambiwa swala moja kule ni huku swala 10,000.
Sasa kwa hiyo utajikuta muda wote unakaa kule hakuna swala inayokupita pale. Na unapokuwa na baraza vitu vingi, kwa sababu baraza lina wakongwe wa kuweza kuelekeza jinsi gani ya kuhiji, kufanya hivi, kufanya hivi.
Shehe wa wilaya hii tuliyoko lazima kumtambua,
Kwa hiyo basi ni raha sana kusafiri na baraza.
anaitwa Sheikh Othman Ramadhani Billah,
Kwanza unapata huduma nzuri, chakula kizuri, sehemu mnayolala nzuri, na waelekezaji wazuri wamebobea. Yaani ni kama maprofesa tuseme.
anaitwa Sheikh Othman Ramadhani Billah.
Unakuwa na maprofesa ambao wanaongoza hija katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania.
Yeye ndio shehe wa kwanza
Sheikh, ujumbe wako kwa wale ambao hawajatia nia bado kwenda kuhiji mwaka huu, unahusia nini na kuwashauri?
sana wa wilaya,
Na washauri kwa sababu hii ni ibada na ni nguzo.
ndio shehe wa kwanza.
Sasa kwa hamasa hii ambayo imekuja katika Mwanza, Mwanza ni hub ya Afrika Mashariki.
Kwa hiyo wale kutoka salamu,
Kwa sababu Mwanza ndio alafu na ni mji mkubwa wa pili katika Tanzania.
unaweza ukasema huyu jamaa anaishi Oman, au safiri Oman.
Na Mwanza sasa tunasema ni hub kwa sababu imepakana na Kongo, imepakana na Rwanda, imepakana na Burundi, imepakana na Uganda, imepakana na Kenya.
Sallallahu ala Muhammad, ndio kwa Ramadhani jana huyu hapa ilipo hivi.
Sasa kwa hiyo hili jambo litawafikia watu wengi sana.
Alafu akarudia salamu akakaribisha.
Na hiyo haya masuala ni kuhamasishana kama ilivyosema katika Qur'ani. Kupeana habari njema na watu watapata nafikiri. Na Mwanza ni kama mji wa kimkakati. Nafikiri hawajakosea kuleta hapa Mwanza. Ni sehemu sahihi inshallah.
Basi shukrani sana, kuacha uendelee na majukumu Sheikh. Shukrani sana. Huyu ni miongoni mwa mashekhe ambao walipata fursa ya kuwa mahala haji katika miaka iliyopita. Shukrani sana, tuendelee na maoni mbalimbali.
Ndio alikuwa anajaribu kusikiliza hiyo lafidhi yako, yani itatoka ile tulivyo na sallallahu ala Muhammad, lakini ndio hivyo, ndio shekhe wa kwanza wa Kisukuma kupewa wilaya,
Naam. Hapa ndio anachagua.
akawa ni shekhe wa wilaya, lakini ni Mswahili kweli kweli. Unaona mimi kanitupia mzigo kwamba mwenye tatizo lolote la kifedha anione mimi. Sasa haya ndio mambo, ndio uzuri wa dini ya Kiislamu. Nasikia Sheikh Hashim Alhaji, dini ya Kiislamu ni nzuri sana. Hakuna atakayezungumza katika dini, katika mambo ya dini ya Kiislamu alafu akaingiza ile, yaani ukashangaa lugha yake inaingia kwenye lugha ya Kiarabu. Hata wale nani, hata kule nani, wala hawezi kusema samani, Sheikh Msabaha, samani, nilikuwa siendi huko. Sheikh Msabaha unajua ni shekhe wa mkoa wa Mara, Sheikh Msabaha, lakini alhamdulillah amesoma kule Tanga. Tafsiri ya mji ya kule kwao unaweza ukatafsiri tofauti sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Tunaendelea kuchukua maoni mbalimbali na jinsi namna ambavyo watu wamefurahi katika jambo hili, na ni baadhi ya kina mama ni wenyeji katika jambo hili na wanahusika katika maandalizi mbalimbali.
Sasa mji tafsiri yake na tofauti. Pale tunaposema mji, tunasema labda kwenye mkoa, labda kwenye
Watajitambulisha majina yao kisha wataanza na kutaja nafasi zao. Karibu sana.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
familia, nyumba ya mtu hivi unaitwa mji.
Wa alaykum salaam wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Francisca, ni mjumbe idara ya kina mama mkoa wa Mwanza.
Kwa hiyo ukitaka kuingia kwenye huu mkoa wa Mwanza kuna milango ya
Yes.
Asante. Na wewe majina yako?
kuingilia, na hiyo ni lazima upige hodi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Hadija Mfaume Liganga.
Kwa hiyo hapa tunaye kaka yetu
Mimi ni mkuu wa idara ya wanawake ya JUAKITA mkoa wa Mwanza.
Sheikh Abdallah
Nikianza na upande wangu wa kulia, wewe kama mwenyeji wa jambo hili na katika wahusika ambao wameandaa jambo hili, unajisikiaje kuona jinsi jambo limependeza, namna watu walivyoitika na jinsi na mwenendo mzima jambo linavyoenda, unajisikiaje?
bin Sheikh bin Amir bin Abdallah. Huyu ndio baba yake,
Kiukweli najisikia vizuri sana sana. Kwanza kabisa nampongeza shehe wetu wa mkoa kubali kupokea hadhara hii kwa siku ya leo.
ndio shekhe wa mkoa wa kwanza hapa Mwanza, marhumu hivi sasa.
Ni jambo kubwa kwa sisi kina mama, tunafurahi kina mama mkoa wa Mwanza, tunafurahi sana sana sana, na tunawakaribisha wote wote walioalikwa waje wawepo, tusikilize hiyo ibada ya hija.
Lakini sifa tulionayo wana Mwanza, kijua wako vikao kwa pwani ukisema na nini na nini na nini, sisi tunawacheka, lakini sisi tunajua
Karibu sana.
kwamba mufti wa kwanza wa Tanzania
Hivi kuna changamoto zozote ambazo unazipata kuanzia jambo limeanza mpaka limefikia muda huu?
na tunamzungumzia Sheikh Hemedi Juma bin Hemedi,
Hapana, kwa kweli tunasema tumepata baraka za Mwenyezi Mungu, jambo limeenda kama lilivyotarajiwa kwamba, lakini pia tunafarijika kuona kwamba kwa Tanzania nzima uzinduzi wa safari za hija umekuja kufanyika kanda ya Ziwa, haswa mkoa wetu wa Mwanza.
Walipokutana kwenye ule mkutano kwa ajili ya nani awe mufti, baba yake na huyu nitakayeleta hapa ndio alikuwa sheikh wa mkoa.
Kwetu ni baraka na ni heshima kubwa kuona Mheshimiwa Mufti akiwa amekuja hapa kuungana na sisi, kuungana na wanamwanza, kuungana na Waislamu wa Tanzania na madhehebu mbalimbali katika kuwaelimisha umma kwamba safari za hija zimekuwa zikiandaliwa na BAKWATA na ni sehemu salama kabisa unapowekeza ama kutaka kusafiri na BAKWATA uko kwenye mikono salama, kwa maana ya kwamba umeenda kwenye mikono ambayo ni salama.
Yeye kwa taarifa tulizonazo sahihi, yeye ndiye aliyenyoosha mkono akamwambia, wewe Hemedi bin Jumaa ndio unafaa kuwa mufti wa Tanzania. Swala ala nabi. Hiyo yani sisi ndio maana tunawacheki tu, lakini wenye siri ya huyo mufti tulioanza kusonga kidole ni mwanzo,
Lakini tumeona kwamba kwenye hii safari ya hija gharama ni takriban dola 6,000 ambayo ukihesabu kwa pesa za Kitanzania kama utaipiga kwa rate ya 2500 ni kama milioni 15.
na hicho ukitaka kuipata hiyo kipo kitabu takutajia, lakini mpaka unione pembeni. Kwa hiyo na sasa hivi tunaona ule msikiti mkubwa ulikuwa unaona una mawimbi mawimbi hapa Mwanza, unaona kwenda hivi mara unakwenda hivi, lakini ndio mama jamaa anarudi.
Tunaamini wapo wale wenye uwezo ambao wanaweza wao kujilipia, lakini wapo wenye uwezo ambao tayari walishakwenda kuhiji mara moja mara mbili, wanaweza kulipia watu wengine ili waende kwenda kuhiji. Kwa hiyo ni nzuri na sisi tumebarikiwa na tumepokea kwa mikono miwili, hatuna changamoto.
Basi yeye sasa hivi ndio mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa msikiti wa Ijumaa katikati ya jiji la Mwanza baada ya uchaguzi uliofanyika
Tunamshukuru Allah, mambo yameenda vizuri na yanaendelea kwenda vizuri, na tunaamini hii imetuvunjia rekodi yetu sisi wenyewe na inavunja rekodi ya maeneo mengine.
Shukrani sana.
hivi karibuni, lakini na yeye ni mwanaBAKWATA.
Ujumbe wako kwa wale ambao wanakutazama muda huu ambao bado hawajapata fursa kufika wakati huu.
Tunawakaribisha waje wajitokeze kwa wingi, waje wamsikilize mufti wetu wa
Hapo alipo ni mjumbe wa halmashauri BAKWATA wilaya ya Nyamagana.
Tanzania.
waumini wa Tanzania, waumini wa Kiislamu, wa baba kwa mama, wakaribie, tunawakaribisha sana.
Kakaangu, naomba uje hapa wakuone.
Shukrani sana. Basi Allah ahifadhi na ape nguvu.
Ni mdogo huyu,
Niwaache muendelee majukumu.
unaona hiyo kazi hiyo
Kama una wadhifa wowote utuambie.
Na ingawaje zingine siziwezi kuzivaa, lakini naomba
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu.
Wa alaykum salaam wa
mzipokee pia.
Kwa majina naitwa Aisha Ahmed Kituma, ni katibu JUWAKITA wilaya ya Ilemela.
Nawakaribishe Mwanza kwa kwanza, kama mwenyekiti wa msikiti wa Ijumaa, pia nifanye katibu wa Mwanza BAWATA.
Jambo unalionaje? Linaenda vizuri au kuna sehemu bado panatakiwa kuongezeka?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah, mashallah, jambo limeenda vizuri alhamdulillah.
niongezea kitu, yeye ndio katibu wa kwanza BAKWATA.
Tunamshukuru Mungu na watu bado wanazidi kuingia ukumbini, tunakaribisha sana.
Yaani kama mimi nilivyozaliwa Mtwara nikaja nikakaa kwa Mwanza kwenye BAKWATA
Inaonekana Mwanza mna mapenzi makubwa sana na Mufti. Mmejaza ukumbi mapema sana na bado kuna watu wanahitaji kuingia.
uongo baba
Unalisemeaje hilo?
Alhamdulillah, kwa kweli Mwanza sasa hivi tuna mwamko kwa sababu ya shehe wetu wa mkoa.
siingii, umeona baba. Kwa hiyo ndio tukifika jiji kama hili tunapiga watu
Shehe wetu wa mkoa ni jemedari ambaye anatufunza mambo mengi, anatufunza kupenda dini, anatufunza kuwa na imani.
sawa. Tunaendelea
Kwa hiyo watu wameitikia kwa wingi kwa sababu ya shehe wa mkoa.
sasa.
Basi inshallah nikuache uendelee majukumu.
Asante sana.
Shukrani sana.
Mimi sitokuwa msemaji peke yangu
Karibu mama. Karibu sana. Majina yako?
Kidogo.
wa ratiba hii,
Kwa jina naitwa Zainabu Asman. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
mimi nachombeza chombeza kama
Wa alaykum salaam.
Kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, awali ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema naye si mwingine mtume wetu Muhammad
kimkoa vile. Mimi afisa itifaki au chifu protocol
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam, na kufika siku ya leo kwa kweli nasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Lakini si kazi zetu sio kusema, chifu protocol kazi yake sio kusema.
Kwa kweli jambo la leo ni jambo la kuigwa. Wakina mama wote tunawaomba wafike hapo, wasikae majumbani kushughulika na shughuli.
Unajua mimi ni chifu protocol kwa kusomea na vyeti, sio kama mnaviona hivi, nina vyeti.
Ndio.
Na nashukuru Mufti wa Tanzania kwa ujio wake kuja kutuhimiza angalau kwa safari hii ya kwenda hija.
Chifu protocol kazi yake sio kushika maiki. Chifu protocol kazi yake ni kupangapanga watu na usafiri na nini, huyu atakaa hapa, heshima ya kiongozi inatakiwa kae hapa na nini.
Maana tunaambiwa nguzo za Kiislamu ni tano. Kwa hiyo nguzo tano hizo tuzitimize kwa yule mwenye uwezo, njia iko wazi.
Lakini alhamdulillah ninalo darasa langu linaloliendeleza kuwafundisha vijana katika hiyo fani, na wao ndio walioambia wewe nenda kasimame kule, sisi tunafanya kazi yako, uwe unatuangalia tunapatia au tunakosea.
Hata nia angalau tuweke nia kidogo kidogo, maana kuna benki zimefunguliwa kwa ajili ya njia hii. Kwa hiyo tuwekeze kidogo kidogo kwa ajili ya Allah.
Sallallahu ala Muhammad.
Wapo wenye uwezo lakini hawataki kwenda, lakini
Kwenda.
Mimi mpaka sasa hivi naitwa chifu protocol wa kanda ya Ziwa,
hii nguzo ya tano jamani, tukahiji. Nawahimiza wakina mama wenzangu, tuwashauri waume zetu kwa ajili ya ibada ya hija tu.
na hiyo alinipa Alhaji Hashim Kamguna, na uzuri Sheikh Mkabuta ameipokea
Wewe umeshatia nia?
Nimeshatia nia,
Kwa inshallah nikutegemea kufika.
hivyo hivyo.
inshallah, inshallah kwa uwezo wa Allah Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi.
Sasa Sheikh umeniangalia wewe, sina wilaya tena wilaya
Amin, amin.
Nitaendelea kuhimiza wakina mama wenzetu, jambo hili kwa kweli ni jambo zuri.
mimi kanda ya Ziwa. Kwa hiyo nitakuwa naye
Na mimi kama mdau nilianza kuwatangazia wamama, jamani, kidogo kidogo tuwekeze pale tutakapokwama, tunaweza tukapata wadau wakajazia kidogo tukafika.
Sheikh Othman, mwenyekiti katibu wa JUVIKITA Taifa, yule ndiye atakayekuwa tunasaidizana.
Kwa kweli alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa hiyo pia hivi sasa nilikuwa naomba nimlete yeye kwanza ashike
Nashukuru wakina mama kwa mwitikio wao, wameitikia vizuri sana.
Bwana, sisi ni Alburhan Online TV, endelea kutufuatilia.
maiki, mumsikie ile lahaja yake ile, mtajua, ili useme chochote, kwa sababu
Tambulisha majina yao kisha watatuambia wanavyoona mwenendo wa jambo linaendaje na linakuwa lina raha gani. Karibu sana shehe, tambulishe majina yako.
sema
Sheikh ya Jambo linaenda vizuri kama tunavyoona, alhamdulillah.
Labbaik la sharika laka labbaik,
Tumempokea Mheshimiwa Mufti na wallahi watu tumejitokeza kwa wingi sana kama tunavyoona, amejaa katika uwanja, katika ukumbi wa Mwanza Hoteli.
innal hamda wan ni'mata
Sisi wengine tumekesha msikitini, sisi tumekesha msikitini
Mashallah.
laka wal mulk
kwa ajili ya jambo hili, lakini alfajiri tumeamka mapema tukaenda kumpokea Mheshimiwa Mufti, lakini pia tukatia nia kutokea uwanja wa ndege kuja katika ukumbi kwa mguu.
la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik,
Tumekuja kwa mguu kutokea uwanja wa ndege mpaka hapa kama kilomita 8 hivi.
labbaik la sharika laka labbaik,
Kwa hivyo kwa kweli jambo ni kubwa sana, na yote katika hamasa ya kuhamasisha watu waweze kushiriki ibada ya hija.
innal hamda wan
Naam.
Ukipata fursa ya kuzungumza na shekhe wetu mkuu Mufti, unamshauri nini?
ni'mata laka wal mulk
Kwa kweli mimi ninachomshauri ni kwamba aendelee kufanya juhudi ya dini kama anavyofanya, anakubalika sana mpaka sasa.
la sharika lak.
Watu wameacha shughuli zao kuja kwa ajili yake.
Naam, hiyo ndio sauti inayosikika ya watu ambao ni wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja wetu hapa ni mwenye kutamani
Kwa hivyo inshallah aendelee kama hivi alivyo, aendelee zaidi kufanya juhudi ya dini na kuhamasisha Uislamu, na Allah atambarikia sana inshallah.
Shukrani sana shekhe, Allah ufanyie wepesi.
safari
Amin.
Naam shekhe, karibu.
ya kuwa mgeni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nyumba yake tukufu ya Makkatul Mukarrama.
Asante. Naitwa Abdurrashid Muhammad, ni shekhi wa kata ya Nyamanoro, imamu mkuu Masjidi Taqwa jana.
Hongera sana kwa uongozi mzima wa kanda ya Ziwa chini ya mwenyekiti baba yetu babu yetu Sheikh Abdullah Haruna Kiswabuta na katibu wake Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza.
Alhamdulillah, jambo ni zuri na linapendeza, na hii ndio inaleta sura na taswira ya kuwa Waislamu ni mshikamano, Waislamu ni umoja. Jambo ni zuri, watu wameitika, watu wameitikia, alhamdulillah, na jambo linapendeza, alhamdulillah, jambo linapendeza.
Lakini hongera na kongole kubwa kwa kamati yote ya maandalizi ya mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na kamati kuu ya kanda ya Ziwa, lakini kwa kushirikiana na sisi watu wa makao makuu.
Kwa hivyo kikubwa ni kumwomba Allah tabaraka wa taala atie kheri zake, jambo lifanikiwe mwanzo mpaka mwisho wake, baraka zake inshallah.
Basi inshallah shekhe, Allah tufanyie wepesi sote.
Nakushukuru sana afisa
Amin inshallah.
Umeshatia nia lakini?
protocol wa
Shatia nia.
Umeshatia nia.
Mwanza, na leo ametuambia wewe ni afisa protocol wa kanda ya Ziwa, na nawaona masheikh wa kanda ya Ziwa.
Kwa hiyo tunaenda wote. Inshallah. Bado tunaendelea sisi kama
Sisi ni wachache sana. Tulimuona mtu mmoja kule kule katika viunga vya Makka ana watu 75,000. Watu 75,000, ana bendera namna hii, anaingia na timu yake watu 75,000 toka Nigeria tu Afrika, wala hatoki Arabuni wala uzunguni, Nigeria. Nigeria anaingia na watu 75,000 wanakwenda hija tu, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Alafu sisi tuko 45 tunawapisha namna hii. Tuko 45, sio 45,000, 45 ile yani 45, yeah, 45. Tuko 45 wanakuja watu 75,000, lazima mkae pembeni, la sivyo mtapotea, mtachanganywa, mtapoteana. Kwa hiyo inshallah na sisi hizi kampeni zina maana makubwa, hizi kampeni zina malengo makubwa, ni kujenga hamasa na ari na moyo kwetu sisi kulibeba swala zima la ibada tukufu ya hija kwa kuzingatia kwamba ni moja katika nguzo tano za Kiislamu. Kila mmoja wetu yeye mwenyewe kwanza binafsi ajione ana haki ya kuwa mgeni wa Allah, ana haki ya kwenda kuhiji. Kwa hiyo yeye mwenyewe aidundulizie nafsi yake. Yaani ukiwa na shilingi 10,000 unakwenda kufanya matumizi ya siku, unatenga shilingi 200 au 300 au 500 katika ile shilingi 10,000 yako unaiweka kwenye kibubu, unasema kwamba hii ni kwa ajili ya kwenda hija, hii ni kwa ajili hii 500, hii ni kwa ajili ya kwenda hija, wewe mwenyewe kwanza. Lakini pia unaijenga na familia yako hivyo, mkeo na watoto wako. Tuliuliza siri ya mafanikio kwa hao hao wenzetu wa Nigeria kwamba imekuwaje, mbona wanakwenda kuhiji watu wengi na kwa nini wengi sana ni vijana? Tukaelezwa sababu nyingi, miongoni mwa sababu ambazo ni wezeshi zinawawezesha wao kupata fursa ile, watoto wao wamewajenga katika kufahamu umuhimu wa ibada ya hija, kiasi cha kwamba mtoto anapewa pesa ya school, pesa ya matumizi ya kwake school, anaweka sehemu ya pesa kwa ajili ya hija. Kwa hiyo tangu yuko school katika kipindi chote kile cha miaka 21 anasoma, anaweka kiasi kidogo kidogo cha hela, lakini mpaka anakuja kuingia katika kazi anapata ajira, anaweka kiasi kidogo kidogo cha hela. Baadaye huyu anakuwa yuko tayari kwa ajili ya hija. Na mzee anaingia na tutampokea leo kwa talbia, kwa sababu tuko katika hija, tunaikusudia hija. Labbaik Allahumma labbaik, Labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Akitokea pale nitawaashiria ili msimame kwa ajili ya kutoa heshima yake kwake. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ni maneno matamu sana, ni maneno yanajenga hisia, ni maneno yanakukumbusha mbali, ni maneno yanajenga akida. Na wale watu ambao wamesimama kule nyuma kabisa ya watu waliokaa, kwa wale ambao wamekishamaliza majukumu yao, wanaombwa wakae, wanaombwa watafute sehemu ya kukaa ili kutengeneza mandhari mazuri ya ukumbi. Wale waliosimama kule nyuma, wakati tunamtarajia Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana hafidhahullah wa raa, ambaye tayari yuko hapa Mwanza Hoteli, na wakati wowote kutoka sasa ataingia hapa ukumbini. Na kwa kuwa tumekaa kwa ajili ya ibada tukufu ya hija, tutamuadhimisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuleta talbia, na ikiwa ni ishara ya mapokezi na heshima kwake. Hivi ndivyo tutakavyokwenda leo. Sasa wale waliokaa kule nyuma ambao hawana kazi maalum, tunawaomba watafute nafasi za kukaa, wakakae. Watukufu ndugu zangu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa ibada tukufu ya hija, ambao mmekuja hapa kuja kuchukua kazi ya kwenda kuipambania ibada ya hija katika nchi yetu ya Tanzania kwa kuitangaza na kuihamasisha. Nimesema hamasa ianze kwenye nafsi yako, hamasa iingie katika familia yako, hamasa iingie katika mtaa wako. Kuna msiba, kuna harusi, watu wamekusanyika, unazungumza nao ibada ya hija, unazungumza nao ibada ya hija, unafikisha taarifa za hija. Ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa kweli. Hija katika nchi yetu haijazungumzwa bado, haijahamasishwa kwa kiasi cha kutosha, kwa sababu tunakutana na watu wanakwenda hija na tunaona kabisa wanatoka katika nchi ambazo nchi yetu ya Tanzania iko juu kiuchumi, lakini hata hali za hao watu mmoja mmoja unaona kabisa kwamba hali zao, maana unaona ile ihramu yake alovaa, sema hii ihramu gani alovaa hii? Ile ihramu inakupa taarifa. Angalia na ihramu yako wewe ulioivaa kutoka Tanzania. Naam, angalia na ihramu yako wewe, unaona tofauti baina yako na baina ya mtu. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda, unapitia hivyo hivyo, wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ahsantum, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, watu wa Mwanza ama watu wa kanda ya Ziwa wanakuonyesha kwamba wamepokea jukumu la kuhamasisha ibada ya hija, na hiyo ni vibe ya kwamba huu ni uzinduzi wa ibada ya hija kwa maana ya safari za hija kitaifa, na leo ndio wamekupokea kwa talbia kuonyesha kwamba wako tayari kupokea kazi kutoka kwako na kuhakikisha kwa mwaka huu na kuendelea wanapatikana mahujaji kwa wingi kwenda kuhiji nchini Saudi Arabia kutokea hapa nchini Tanzania. Na Sheikh Hassan Kabeke na Sheikh Kitwabuta wakiniashiria kwamba sasa tunaweza kuanza, basi tunaweza kuanza mara moja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana hafidhahullah wa ra'ah wa atala Allahu baqa'ak wa mata'ana Allahu bihayatik. Mheshimiwa Nuhu Jabir Mruma, Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Mheshimiwa Sheikh Harun Abdallah Kitwabuta, Mwenyekiti wa Mashehe Kanda ya Ziwa na Sheikh wa Mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Sheikh Hassan Kabeke, Katibu wa Mashehe Kanda ya Ziwa, Sheikh wa Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Haidar Muhammad Kambwili, Mkurugenzi Mkuu wa Idara ya Hija ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Alhaji Kamgunda, mjumbe wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa, mteule wa Mufti na yani mwanahamasa mkubwa kabisa wa ibada ya hija katika kanda ya Ziwa hii pamoja na genge lako. Naam, na kuna wageni wengine ambao tutatambulishwa hivi sasa. Bila ya kupoteza muda, ni muda wa kuanza hafla yetu hii ambayo ni hafla ya uzinduzi wa safari za hija kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Wa khairu ma nastaftihu bih, jambo bora tunaloanza nalo ni dua ya ufunguzi ambayo itatolewa fatiha yake na dua yenyewe na Sheikh Habibu Makusanya, Sheikh wa mkoa wa Shinyanga. Karibu sana, tafadhal mashkuran maajura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Fatihata bi anna Allaha yaftahu lana kulla al-khair wa yu'amiluna mu'amalata ahli al-khair wa yatafaddalu alayna kulla al-khair wa yaj'aluna wa iyyakum min ahli al-khair wa yakhtim lana bil khair wa yu'ti kulla sa'il ma sa'al wa kulla amil ma amal wa yarzuquna wa iyyakum kamal al-yaqini wa kamal al-khashyati wa kamal al-mutaba'ati wa kamal husni al-khatima wa yaj'alu jam'ana hadha jam'an marhuma wa yaj'alu tafarruqana min ba'dihi tafarruqa mu'ayyada ma'suma wa la taj'alu fina wala minna wala ma'na wala fi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam shaqiyan wala mahruman. Wa ala hadhihi niyyatin wa kullu niyyatin salihatin nawaha ibadullahi salihun wa nawaha alhadirun wa ila hadrati nabiy Muhammadin Mustafa sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatiha.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi. Bismillahir rahmanir rahim. Nas'aluka ya Allah bisirri surati al-Fatihati wa ummi al-kitab an taftah lana abwaba rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya muhsinu ahsin lil muhsinin. Allahumma ya muhsinu ahsin lil muhsinin. Allahumma ya muhsinu ahsin lil muhsinin wahdi ala al musii'in birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala abdika rasulika Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo ilikuwa ni dua ya ufunguzi iliyowasilishwa kwetu na Sheikh wa mkoa wa Shinyanga ambaye pia ni kadhi wa mkoa huo, Sheikh Habibu Makusanya. Mheshimiwa Mufti, kushotoni kwako baada ya katibu mkuu ni Mheshimiwa Hassani Masala ambaye yeye ni mkuu wa wilaya Ilemela, lakini yuko hapa kwa kumwakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu sana. Baada ya dua ya ufunguzi, hivi sasa ni Qur'ani tukufu na itasomwa Matayassar na Sheikh Awadh Athman. Karibu Sheikh Awadh kwa ajili ya kusomea Matayassar min al-Qur'an al-Karim. Karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي في العتيق وطهر بيتي في البيت في العتيق. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Asante mwanangu kwa kunilinda Sheikh Awadhi Uthman, manake namba za sauti zimekaa vizuri na mambo yote yamekwenda barabara. Nilikuwa nina hofu lakini umeiondoa. Tafsiri ya Qur'ani iliyosomwa hapa italetwa kwetu na Sheikh Hamisi Abbas Mtupa, Sheikh wa mkoa wa Pwani. Karibu Sheikh, ma tayassar insha Allah. Nini Allah anatuambia?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya zilizosomwa ni aya zilizopo ndani ya Suratul Hajj kuanzia aya 26 hadi aya ya 27. Ma yustafadu min hadhihi alayat, yale ambayo yanapatiwa faida katika aya hizi. Awalan, dokezo la uhandisi wa Al-Kaaba limetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumfikia Sayyidina Ibrahim alayhi wa ala nabina afdhalus salati wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekuwa mhandisi wa jengo la Al-Kaaba, mazingira yake lijengwe vipi, kwa sura gani. Kisha uhandisi huo akampa Nabii Ibrahim aweze kuijenga Al-Kaaba kufuatana na uhandisi huo. Thaniyan, kujiweka mbali na shirki. Ibada ya hija inawataka Waislamu kuwa mbali zaidi na suala zima la ushirikina. Thalithan, usafi wa nyumba tukufu kwa mahujaji na wale ambao wanaosimamisha sala ndani ya nyumba tukufu Al-Kaaba au Baitullah al-Haram. Mwenyezi Mungu anasisitiza usafi, na ndiyo maana kwa waliobahatika kwenda hija watu wanasali na huku makumi ya watu wakiendelea kufanya usafi, huwezi ukakuta hata tone la uchafu wa nzi, kwa sababu ni elekezo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabian, hija tangazo lake linawahusu watu. Tangazo la hija linawahusu watu, haliwahusu Waislamu wala waumini. Waadhin fi nnasi bilhaji, watangazieni watu hija. Na kwa msingi huu ndani ya sayansi ya Qur'an iliyojificha katika aya hii, maana yake Mwenyezi Mungu anatutaka sisi Waislamu tutoe hamasa ya dawa ya kuwasilimisha watu waingie katika Uislamu, watekeleze ibada ya hija. Ma khufia fi hadhihi alaya, hiki ndicho kilichojificha katika aya hii. Waadhin fi nnasi bilhaji, siri iliyomo ndani ya aya hii, kwa sababu wanaotakiwa kufanya ibada ya hija ni Waislamu na waumini, lakini hija wanatakiwa watangaziwe watu. Hatutakiwi kuwahamasisha Waislamu na waumini tu, tuihamasishe hija kwa watu. Waadhin fi nnasi bilhaji, lam yakul llahu waadhin lilmu'minina au waadhin lilmuslimin. Siri yake, maana yake sote tunatakiwa tufanye juhudi watu waingie katika dini ya Uislamu waweze kutekeleza ibada ya hija. Khamisan, alaqatun matinatun baina al-ibada wa tijara. Jambo la tano tunalojifunza ni mahusiano ya moja kwa moja kati ya ibada na biashara. Hija inatupa mahusiano ya moja kwa moja kwamba Muislamu hapaswi kujitenga na business na biashara, kwa sababu mwisho wa ibada ya hija mtu anatakiwa amalizie na swala zima la business. Sadisa na akhira, jambo la mwisho kabisa, Kujipongeza, kurelaksi, kufurahika baada ya kumaliza ibada ya hija kwa vichinjwa, kwa kuchinja, kwa kulisha chakula, kwa hafla zile za ambazo watu wanapokelewa baada ya kurudi hija. Hili ni agizo la Mwenyezi Mungu. Ukisharudi hija usiji